Hi guys, welcome to our channel. This is Gulf Online Media and I'm the Ivano TV. Thank you.
Hi guys, welcome to our show. This is Gulf Online Media. Karibuni sana.
Hello guys, Gulf Online Media here. Karibuni sana. I'm Lucy Daniels channel.
Hi guys, this is Online Media, Gulf Online Media guys. Welcome to our YouTube channel. We welcome you all. Thank you guys. Mwah.
So guys, he is Jackson 254 TV. And guys, today we're gonna talk about our watu wanakuja hapa Uarabuni. Unaona watu wengi wanajinyonga, wanarudi Kenya, wanaenda wanakosana na wazazi. So today we are here to talk about the toxic parents, the toxic brothers and sisters and relatives and brothers wenye wanafikirianga tukikuja huku ni kuokota pesa. So guys, sit down, relax and enjoy our show. Thank you. Welcome.
Okay, so guys, mumesikia about show ya leo. Tunataka kuongelea about stress yenye tukiwa kwa Mwarabu tunapewa na watu wetu nyumbani. Unapata ulikuja kazi and then watu wako nyumbani hawakupei amani like nowadays watu wengi wanajua sana kwa mitandao. Unasikia mtu akisema anatumia mamangu pesa, hatosheki, ananitusi, mabradha zangu ananitusi. Like unapata watu wenye wako Kenya wanadhaningi ulikuja huku kuokota pesa. Sometimes hata ukiambia hawa watu salary yenye unataka, hawataki kukuelewa, wanataka pesa mingi kuliko hata salary yenye unapata. Sometimes unapata hata umefika mahali pa kujiumiza and pia watu wengine walitoroka juu ya hizo story. Unapata mtu alikuja ako kwa contract anafanya kazi, end of the month anapata maybe 25, 26 ama 27K, but akipata hii pesa haitoshi. Unatumia watu nyumbani, we mwenyewe unakosa kubaki na kitu ya kusave. Wengine unapata hata mzazi wako alikataa kukuangalilia watoto, watoto wako wanakaa na majirani, and then yule mwenye umeachia watoto bado anataka pesa, so inakuwa mzigo sana kwako. Wakati mwingine hata mtu anajinyonga. Tunakumbuka kuna few months ago kuna story yenye iliendelea, msichana alijinyonga kwa nyumba ya Mwarabu. Kuna wengine pia wanaumizwa na madepression. Unasikia tu mtu alianguka hivi akafaint akakufa juu alikuwa na depression, akili imejaa na stress mingi inatoka kwa familia. So leo tunataka tuongelee venye maybe unaweza avoid hao watu ndio at least usijiingize kwa depression ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu. Yeah.
Oh, that's true. That's true because wazazi wana pressure sana watu and kitu ya kwanza the way maybe tunaweza epukana na hizo vitu. Kitu ya kwanza it's ukuwe unaambia mzazi wako nitakuwa nakutumia hii pesa and don't put yani uwaweke sana kwa akili cause kitu ya kwanza najua hata ukiwapatia salary yako yote haezi tosheka. And let me tell you guys, kitu ya kwanza watu wenye wako nyumbani wanafikirianga hata ukiwaambia maybe unapata 30K hawawezi kubali, wanajua una earn more. So make sure pesa zenye mtu ana save una save zako na zenye utakuwa unawatumia. Hata wakikuitisha pesa it's good sometimes to ignore some things cause wewe hauko pale, unaona wao wako pale wanajiendeleza, wanafanya mambo zao, but pressure, yani wana pressure kila siku. And another thing it's about like pia kutumia wazazi pesa. Unatumia mzazi pesa na umemwambia achukua hii pesa, but pia haezi tosheka, anaenda kuchukua pesa zako. Like kitu ya kwanza mi most of the time nasemanga it's ukitoka Kenya make sure uko na bank account, unaona. Na ukiwa na hiyo bank account saa hizi kuna venye unaweza tuma pesa zako direct to your bank account, unaona. So una make sure pesa zenye utakuwa unatumia mzazi, maybe unamtumia unatuma 2 months, unamwambia hizi ni pesa za 2 months, ndio sasa at least ile time ingine ukuwa umeset yako, unatuma pesa yako direct to the bank, because pia watu wengi like most bosses maybe hawawezi kubali wakutumie maybe pesa twice, unaona, na maybe pia unaweza jigharamikia, but to avoid stress kutoka kwa wazazi, yeah. So Ivano, Jackson, continue.
All right, thank you guys. I hope you are listening. Mazee, pay attention kabisa kwa hii story. Ni story ya maana sana tunaongelelea. Yes, kwa sababu the reason why tunaongelelea hii story ni kwa sababu watu wengi wanaenda up kuchizi. Unaona, wasichana wengi, vijana wengi wanaenda up kuchizi kwa sababu ya wazazi. Mzazi kama hakukupenda wakati ulikuwa una grow alipokuzaa, there is no way atakuja kukupenda. Huyu ni mzazi wako, kumbuka. Kama mzazi wako hawezi kukupenda, don't expect anyone to love you. Na ndio kuavoid hizi maneno mingi, tunasema ya kwamba please, wakati umekuja Gulf, tafadhali ladies, before ukuje Gulf, wale maagent wenye mnaleta wasichana huku pia jaribuni before msichana travel, si kumfungulisha tu account, mfungulishe account na mfanyie ile, mfundishe ile kitu inaitwa online banking. Online banking ni kuweka pesa kupitia simu na unaweza withdraw pia kupitia simu. Mtu asiweke pesa kwa simu na haizi toa. Kuna vitu zingine zinakuitangwa emergency. Emergency ni kitu kingine pia ya maana. Hii kitu watu waongeleleangi. Juu kama unaweka pesa kwa account na huwezi toa wakati unahitaji na uko Saudi Arabia, then kumaanisha hiyo pesa haiwezi kusaidia. So guys, venye huyu nini Susan amewaambia ni ukweli. Tafadhali, wakati unaenda nini mahali unafanya kazi, mambo ya pesa, usitumie mzazi wako pesa zako ukidhani ya kwamba ati unamfurahisha. Wazazi wengi pia wanakudanganya, wana save na hawasave. The day utaenda nyumbani ndio utajua mama yako hako anafanya nini, hako anakutumia, hako anakusevia pesa zako. Na wakati pia we mwenyewe utaenda umuitishe pesa, atadhani ya kwamba wewe ulikuwa unamtumia pesa atumie. Hakuwa anadhani, yeye alikuwa unajua ukimwambia tu unalipwa pesa kidogo, haezi amini. Au wanadhani ya kwamba tuko na pesa mingi sana tunawatumia pesa kidogo. Hiyo ni njia tu ya kujicover up, hatutaki wajue tuko na pesa. Gulf hakunanga pesa. Pesa ya Gulf ni kidogo sana. Na kama hii doa huwezi save, haiwezi kusaidia. You have to save it. So hiyo story yenye tunaongelelea leo guys, ni story mzuri sana na I hope itabadilisha wasichana wengi na pia wasichana wengi wataweza kujua namna ya kuweka pesa zao guys. Thank you guys. Ivano.
Okay, so guys, like for me, nimekuwa na hizi cases kadhaa, a lot of, hata I think zingine huwa naforwardia Susan anasikiza. Unapata guys, I want you to take it from this side, eh? Wakati ambao ulikuwa Kenya, maybe maisha yalikuwa yamekulemea, uko na watoto maybe watatu ama wawili, umekaa hapo kwa mamako, maybe umefukuzwa na bwanako ama stress zimekutoa kwa bwana ukakuja kukaa kwa mamako. Naye mamako jua huko kazi ama maybe brother yako ama maybe sister yako walikuwa wanakuita majina zote. Sasa huyu anakuja hapa, anakuja na watoto wake, badala aachie watoto bwana. Huyu anafanya nini hapa badala aende akafanye kazi? Kazi zimejaa kila mahali. Hmm? My friend, wakati ambao umepanda tu ndege hivi, oh, kila mtu anakuita majina matamu. And I want to tell you guys, wakati ambao hauna pesa unakuanga hata hauna mtu wa yani unaangalianga simu yako unaona kwani simu ilizimika ama ni nini? Imagine unakaa mwezi hata bila even a single call, lakini wakati ambao umepata pesa, my friend, simu yako hata itakuwa inapigwa mpaka ina hang. Ma message zitakuwa zinaingia hapo mpaka ina hang. Utakuwa umeadiwa kwa groups za dowry, za harusi, za Thanksgiving, za graduation, za nini. Na wakati ambao ulikuwa msoto, hakuna mtu alikuwa anakutafuta. So my advice is to all Team Strong, to our Kenyans in Gulf countries, just be smart. And I always tell people this, make sure you are saving, make sure you are in a circle, make sure you are in a chama, make sure you are investing your money. Invest, save, ingia kwa sacco, hakikisha, yani at least pesa yako isitumike vibaya. Na uangalie genuine sacco. Kuna sacco mingi lakini zingine ni fake, watakula pesa yako. Hakikisha kuna kitu inaitwa SASRA. SASRA ni mahali ambapo unaenda, ni website yenye unaangalianga kama a certain sacco is registered. Na ukiangalia matajiri wengi Kenya, utapata wote wako in a certain sacco. Na mi I always advise my people to waangalie, maybe kuna kuanga na Mwalimu Sacco Society, kuna kuanga na Police Sacco Society, kuna kuanga na, yani ziko mingi mingi zenye ziko genuine. So I always tell my people to be smart. Ukianza kuingia kwa nini, kwa sacco, Hakikisha uko na guarantors. Guarantors ni nani? Watu ambao watakusimamia wakati ambao utachukua loan, kwa sababu huwezi ingia kwa a certain sacco na hauna watu wenye wanakusainia kuchukua loan. Lazima ukuwe na guarantors wenye watakuwa wanakusaidia loan. Na mi nasemanga investing in a sacco is better than saving your money in a bank. Ni juzi tu tumekuwa na issue ya Equity, mtu ameibiwa pesa yake yote pale Equity. So mimi naambianga watu, unaona, in a bank huwezi pewa loan times 3, but in a sacco unapeangwa times 3. Kama umesave 50K unapewa 150. Unaona? So me I prefer bank, but if you are wise enough, you invest, you save, you join a certain chama na usikae kwa sacco kama uchukui pesa. Wacha pesa yako isitumike vibaya. As long as you are in that certain circle, hakikisha unachukua loan. Like ukipata watu wazuri, you guys, I wish my mom can be here awaelezee yale mambo nimefanya kupitia tu sacco peke yake. Mi unajua, mi watu wanasemanga mi nakuanga na passive income tofauti tofauti, but ni pesa tu ya Mwarabu na kujipanga na sasa pesa ya YouTube. Through pesa ya Mwarabu mimi nimenunua ploti, nimejengea mamangu. Kazini wangu wenye watawatch hii video, they will tell at the comment section. Mi nimejengea mamangu only 2 years, nimejenga nyumba kubwa sana, eh? Because my dream nikiwa Kenya nilikuwa nasema siku moja hivi nitajengea mamangu, hata kama ni room moja nitajengea mamangu, and that is what I've done to my mom, and now today she is happy. Hata wenye walikuwa wanamcheka siku hizi wanampigianga saluti, wanakujanga tu kumbeg, unaona? So guys, let's try to be smart, yeah.
Okay, na kitu ingine Ivano yenye mimi nasema tu nyinyi wenye mna watch hii video, kuna hao wazazi, maybe your mom is a single mom. Huyu mama aliachwa akiwa na mimba, akakuzaa, akaleta ile kisirani ya babako kwako, akakuchukia, amekuraise tu ukiwa mtoto mdogo, like akikuonyesha ile anakuchukia. Kuna hawa wazazi wako hivyo, amekulea akikuonyesha anakuchukia, umeenda shule akikuonyesha anakuchukia. Some of you maybe hata haukusoma juu mamako ulifika mahali chuki ikakuwa too much yenye anaonesha inaonekana kabisa, and then ukafika mahali maybe umepata mtoto, mamako pia akataa kulelea mtoto wako, ukaamua kukuja Gulf. Na bado ukiwa Kenya, maybe mamako alikuwa wale watu wa kukutusi, yani kuongelesha vibaya, and then ukakuja Gulf. Ukifika Gulf, usijaribu kuact as if you are buying love from your mom, eti unajaribu kumpea pesa mingi eti ndio akupende. Usiwahi jaribu, and I'm telling you guys, take it from me. Heri hata ujiforce kupendwa na mwanaume than kujiforce kupendwa na mamako. If mamako amekuonyesha hakupendi, then usikubali huyo mama hakuwe toxic kwako. Yes, alikuzaa, hiyo hatukatai, na alifanya vizuri sana, hakutoa mimba, but haukumwandikia barua na pia hakukuzaa kuue. So if you are going in that situation ambapo mamako amekuwa toxic kwako, kwanza hawa mama wa matusi, anakutusi kila wakati, kukuitisha pesa ni kama command, like hata akupei heshima. In fact, mzazi mwenye anakutusi ukiwa mzima, huyo mzazi achana na yeye. And I know watu wengine mnasemanga, huu siwezi acha kuongelesha mamangu, nitalaaniwa. Guys, kama kuna mtu mwenye anafaa kuchukua laana kubwa ni huyo mamako mwenye alibeba mimba miezi 9 akakuzaa na akakosa kukupenda. Huyo ndo atabeba laana kubwa. So if mamako amekuonyesha akupendi, my friend, hata hiyo pesa wacha kumpea, usimpee pesa juu you are trying kununua mapenzi ambapo mapenzi ya mzazi, mother to daughter, haiwezi nunulika, ama mother to kid, like huwezi nunua mapenzi ya mzazi. So achana na yeye, wewe shughulika na life yako. Already wewe ni mtu mkubwa. Kama unafanya kazi kwa Mwarabu, focus na watoto wako, focus na your future. Mambo na mamako achana na yeye. Mahali ata realize unafaa kupendwa ama ile siku ata realize wewe ni mtoto wako then wake, then atakutafuta. But usijaribu kujiforce kwake sana sana, no, because the more unajiforce kwa mamako, the more unaumia, the more ma depression zinakupata. You guys will remember tuliona msichana amekuliwa 400K na mamake. Hiyo ndo kitu inawafanyikia the moment unajaribu kujiforce sana kwa mamako, cause hata akupendi.
Unamtumia pesa ana spend as if ni kunawa mikono, ananawa mikono because zile pesa hata anaziona ni maybe zimetoka kwa mtu mwenye ni kama like anaona ni kama ameokota juu hakupendi, hana haja na wewe, and then wewe uko hapo umejishikilia tu, ni mamangu, acha nimtumie pesa anisevie. Anaenda hapo kula pesa zako. Kitu ingine, kama umeona mamako ni hawa mama wa starehe starehe. I remember kuna this lady alinikujia last year, ilikuwa December. Kaniambia, "Suzy, nilitoroka kwa contract. Babangu alikuja akahaga. Vile babangu alikufa, mamangu alikuwa anaitisha pesa mingi every month. So nikafungulia mamangu business ya 55K. Akachoma na mwezi moja. Vile babangu alikufa, mamangu alitoka kwa boma akaenda kuishi kwa town. So nilikuwa nalipa rent. Nikamwekea biashara akachoma. Kila mwezi mamangu alikuwa ananiitisha 30K. Nisipotuma 30K, mtoto wangu analala nje. So ikabidi nitoroke ndo nimtumie ile pesa anataka." And wakati huyu msichana alirudi nyumbani, alienda akapata mamake ameweka kijana mdogo sana. Anaenda kwa nyumba, mamake anamuuliza, "Unakuja utalala wapi leo?" Amefika airport usiku, akasafiri nyumbani, akafika maasubuhi asubuhi, and then masaa ya jioni mamake anamuuliza, "Sasa unakaa hapa unangoja ulale wapi?" Na ni nyumba anajipanga. So you guys, wakati mnajaribu kujiforce mapenzi kwa wazazi, be careful. Unaweza kuwa unajiforce kupenda ama una force mtu akupende na hawezi. So ukiona mamako ni toxic, wewe wale watoto wako wenye ulizaa, in fact mwanamke uko Saudi unafuatana na mapenzi ya mzazi upeleke wapi? Si wewe ni mama uko umezaa. If mamako amekuonyesha anakuchukia, usikubali kushikwa na depression. Chukua hiyo chuki kama lesson yenye unafaa itakumotivate kupenda watoto wako more and more. Ichukue kama lesson yenye itakufunza how to love your kids. So hii mambo ya kuforce wazazi mwachane nayo. Ambia Mungu tu nisaidie nilee hawa wangu vizuri, hivyo tu. And pesa wacheni kuamini wazazi nazo. Vile Ivano amesema, unaweza jaribu sacco. Cause if umeona mamako eti ni mtu wa kuharibu haribu pesa hapo na chama zingine, wengi wenu mumekaa Saudi hata hamjui mama zenu washakuwa walevi. Atakuwa anakupigia simu anakutusi anakutusi, unashindwa mwanamke ananitusi hivyo kwa nini? Wengine hawawajali, hata hataki kujua kama umechokeshwa ama uko na stress za Mwarabu. So tafadhali wacheni kujipendekeza kwa wazazi. If once mamako amekuonyesha akupendi, wachana na yeye, wachana tu na yeye, fanya mambo zako bila kumwingiza hapo ndani. Yeah, Jackson, back to you.
No, thank you, thank you, thank you guys. Kwa hivyo I think you are listening guys, venye mnaambiwa hizi vitu mnaambiwa ni ukweli. Kama wewe mama yako alikuchukia, hajawahi kukupenda, chuki ilianzia na baba yako mwenye alimpatia mimba, na hii uadui iko kwa damu na haitaisha, whether you like it or not. Anaweza fake kama unamletea gifts, but deep down hakupendi. Hii mambo Susan anawaambia ni mambo ya ukweli. Mimi nimejionea vitu mingi sana kwa hii dunia yenye niko sahii na hitu tumiaka niko nato tudogo. Unakuta kuna mahali mama alichukia wanaume na ameishi kuchukia wanaume, na amekuja wakati wewe umekuwa mtu mkubwa, ukakuja nawe ukapata mwanaume mwenye anakupenda. Sasa you are the only person mwenye unaweza kufanya mama yako a believe ya kwamba kuna real love, na the only way ya mama yako kuprove ati ya kwamba kuna real love, he is the only man mwenye ameshuhudia na macho anaweza akapatia mtu mapenzi ni huyo boyfriend wako ama huyo bwana yako. Hamjasikia hata wazazi wakilala na mabwana za watoto wao? Hamjasikia? Hamjasikia hata kwa upande wa vijana na kwa upande wa mama inaenda opposite. Kwa mama, wacha nikwambie, mama kama akili yako kama anakuchukia huyo ni mama ako na shida na hawezi kupenda, na huyo mama ako na kasoro. She can do anything to you, she can even kill you. Anaweza hata kutumia wanaume hata wakuue. Wanatumanga hata wanawake, wanaume, hata mwanaume anamlipa, anaenda hata analipwa pesa, anaambiwa ni aje kwa mahali fulani nitatoka, alafu mtaingia. It happen. Imefanyikia watu wengi sana. So chenye mimi naweza nikawaelezea tu ni kwamba mimi hata kuna mwanamke mwingine pia, I remember some time back, alienda akakuta mama yake analala na bwana, former bwana mwenye alikuwa anampiga, alikuwa amemuoa na harusi, Wakaachana. Kumbe bwana alikuwa anampiganga, hakuwa inajua ni kwa nini bwana alikuwa anampiga. Kumbe that time huyo bwana ndiye alikuanga boyfriend ya huyu. Yani wazazi wengine alikubali tu kuchukua mahari akijua kwamba huyu ni boyfriend yake. This thing are happening, guys. So please, kama mama yako akupendi na umeenda kufanya kazi nje, mtumie ile pesa kidogo, aendelee tu kutokupenda venye yako anakupenda, na wewe una save pesa yako. Wakati unatoka gari, unaenda unafanya, unatafuta plot yako, unanunua. Ukishanunua plot yako, jenga nyumba yako, kaa maisha yako. Mama yake maisha yake iliisha, wewe maisha yako ndio inaanza. Mama yake amebakia tu kukufa, agoje siku yake kukufa akufe. Wewe maisha yako ndio imeanza. Watoto wako sasa wanafaa wewe ufanye vitu zenye zitakuja kubenefit watoto wako. Kama mama yako wewe mwenyewe ya mwenyewe maisha yake ali waste, you cannot. Wewe ni mtoto, you cannot. So guys, please, this topic is very important. Okay guys? Yes.
Okay.
Venye Jackson amesema, let me tell you about a story, little story ya mtu mwenye najua kidogo tu. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. She worked for 5 good years. Unaona? Na akajengea mamake nyumba, 4 bedroom, nyumba kubwa. You know, akamaliza kazi na akaenda nyumbani. Akaenda nyumbani because amejenga, unaona, ameenda na ako na watoto wawili. So alienda kukaa pale na wazazi wake. Na venye alienda hapo, unajua sasa ukishafika pale pesa inaisha, unaona. Hata kama umejenga nyumba, mtakuwa mnakula hiyo nyumba? Hapana. So venye alienda pale, walianza vurugu. Unaona? Na pia acha nikwambie kitu moja, hata ukijengea mamako, umjengee nyumba inatoshana aje ama babako, hakuna time mzazi atakubali ati unatoka nje huko unaingia saa 6 usiku ama saa 8. Hata ukimwambia umetoka kazi, unajua wazazi wetu haezi kubali. Unaona? So ilifika hapo wakaanza vurugu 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 hivyo. Na msichana akatoka sasa, akatoka kwa hiyo nyumba akaenda. Msichana akakuwa so depressed. So kazi yake ajai kunywa hiyo time sasa akaanza kukunywa, kulewa, clubs kila mahali. Watoto wake sasa aliacha huko cause hata angeweza kuchukua watoto. You know. So kitu yenye nataka kusema, mtu unaona ukifanyia wazazi wako pesa, make sure pia wewe unajipanga side ingine. Unaona? Usifanye vyenye tu Jackson amesema. Unaona? Hutawaweza kila kitu. Unaona? Upange wazazi wako na ujue ujipange kwanza, cause life yako hakuna like tuseme ati cause umepanga mzazi wako useme life yako iko hapo kwa mzazi wako. No. Unaona? So it's good mtu akipanga wazazi wake pia ujipange, ukue mbele, unaona? You know, to keep the standard. Yeah.
And again guys, Lucy amefanya vizuri kusema hiyo story ya hiyo nyumba. Again, let me just add on that. Unapata Mkenya anakuja hapa Saudi Arabia ati juu sasa sistangu ako university na mamangu ameshindwa na kumsomesha. Sasa juu mimi nimejisacrifice nikakuja Gulf, mimi ndio nitakuwa nalipia sistangu nini fee ya university, of which sistangu anafaa university tunasoma, mnasomanga na hours like 2 hours, ikienda sana 3 hours, siku ingine unakuwa na class ya 1 hour. Mi chenye naweza waambia, kama kuna mtu atasikiza hii video, kama wewe unajua uko university, beba msalaba wako peke yako, fanya kazi as you, watu wanafanyanga kazi as they go to school. We enda shule, rudi tena utafute side hustle. Hata siuambie huyo mwenye ako majuu akutafutie tu 10K. Hata kama utaanzisha kazi ya kuuza mayai, kazi ya kuuza tujugu huko, kazi ni kazi. Yaani mimi si kusoma hiyo university, nimekuja Gulf, usha mamangu sasa anataka nikulipie school fees. Nitakulipia hiyo school fees, utamaliza alafu utaanza kuniambia ni nani alikuambia unilipie. Apart from our university, unapata sistangu juu ako high school, mama wazazi wangu, my father and my dad, my mom wanataka kunibebesha mzigo. Juu mimi nimefanikiwa nikakuja Gulf. They want me to pay school fees for my sister mwenye ambaye ako high school. Hawataki, wao kazi yao ni kukaa chini, mimi nikitesekea hapa, Ambapo niko na ile vision yenye imenileta hapa, niko na ile dream yenye nataka kuachieve at the end of my contract, lakini wao wanataka wanibebeshe mzigo, niwajengee, niwafanyie shopping, niwalipie chama zenye wako, nilipie mtoto wetu school fees, na tu ile 900, ile tu 800 yenye tunalipwa hapa Gulf. Je, huo ni ungwana kwa wazazi wenye wanawatch hii video? Huo ni ungwana? Guys, msiitikie kubebeshwa mizigo yenye sio yenu. If at all you have your kids, invest in your kids. Even if you are going to buy a land, do it. Kama ni kusomesha watoto, usiseme ati bwanangu akikosa kunini kulipa school fees wakae nyumbani. If at all you are in a position to do that, remember kusomesha watoto ni kama kuinvest. Au watoto at the end of the day watakuja wakusaidie. So somesha watoto wako wasikuja wakakua chokora. And guys, another thing, nimenotice Wakenya wenye wako hapa Gulf wanatuma pesa kwa sababu wanataka ati, unaona rafiki yako anakuja kwa inbox anakwambia, "Aki woye, maisha huku Kenya imepanda, unga, sukari zimepanda, kila kitu imepanda. Bwanangu na yeye bado hayuko kazi yake, nimefungiwa nyumba." Juu wewe hutaki kupoteza urafiki, unakuwa tempted, una fall in that trap, unamtumia pesa ya rent juu hutaki kumpoteza na ni rafiki yako. The moment unamwambia, Can I connect you with a genuine agent?" Anakuambia, "Oh my God, aki sasa mwanangu unajua atakataa. Aki sasa unajua mimi nilisikia huko watu wanauliwa na wanawekwa kwa freezer. Aki mi najua mamangu haezi itikia." Okay, mamako haezi itikia, wacha akulipie bills zako. Bwanako haezi itikia, wacha akulipie bills zako. Maisha ya Nairobi ikikushinda, endeni ushago mkalime huko. Yeah, thank you guys. Kama nimeongea vibaya, naomba mnisamehe. Thank you.
Yeah, and guys, tukimalizia, nimekumbuka a story of this lady alikuja Saudi akafanya kazi and alijengea wazazi wake actually. The same case tunaongelea hapa ya kujiforce kupendwa na wazazi, na unajua vizuri sana hawa wazazi hawajai kupenda tangu ikiwa mdogo, so unajaribu kuwapea pesa ama kuwafurahisha na pesa ndo wakupende. So huyu msichana ilikuwa tuko, huyu msichana alienda alijengea wazazi wake akamaliza contract, sijui alikaa Saudi miaka 4 5. Aliporudi Kenya, babake aliita tractor ikabomoa hiyo nyumba hakionanga, na akamwambia hii nyumba sitaki, jue si msichana wangu. So if uko Gulf unajaribu kujiforce kwa wazazi, imagine unapoteza mwelekeo. Jipendekeze kwa wale watoto wako, fanya investment kwa hawa watoto wako wenye ulizalishwa na ukaachwa. Hii mambo ya kujipendekeza kwa wazazi wachana nao kabisa. If ni mzazi mzuri ni sawa, and hawa wazazi wazuri wanaambianga mtu they will support you hata kujijenga kimaisha, kusave, watakusupport kufanya some investment, lakini mzazi wa kila wakati nipee nipee, fanya hivi fanya hivi, usikubali, usikubali, na usikubali pia kubebeshwa mzingo ya the whole family, hata wajukuu sijui kina nani sijui, usikubali kubeba familia mzima. At the end of the day, kumbuka uko na watoto, maybe you're a single mom and nobody is coming to rescue you. Utajiweka hapo na umaskini wako, no one is coming to rescue you. Ati wewe utaoleka, nani atakuwa bila pesa na watoto wako hapo? Nani atakuwa bila hata kitu unaweza fanya kwa maisha yako? Hmm? Unajua vizuri hauna career yoyote, we si daktari, we si nurse, we hata hujui kutengeneza nywele. Uko hapo tu unapea wazazi pesa, unawapea pesa. Hizo pesa zikiisha, utafanya nini ingine? Nani siku hizi atakuoa akuweke kwa nyumba kama TV? Siku hizi wanaume hata ufa hawanunui, hawataki makelele, wanataka tu amani, wafanye kazi. Wewe uko hapo unangoja eti mtu atanioa bila kazi. Hebu jaribu kujipanga for your tomorrow, for the sake of your future, sijui your kids. Invest kwa hawa watoto wako guys, and thank you so much for joining our show. Yeah.
Yeah, thank you guys. Thank you guys. Thank you. It has been good. Mazee, thank you.
So guys, before tumalizie, kuna kitu yenye nimesikia Susan akiongea. Apart from your parents, guys, as long as uko hapa Gulf, I know most of you, you are very desperate.
Unapata unajiforce kwa bwanako ukisema, "Oh, lazima nimtumie haki, nisipomtumia huyu jamaa ataoa." Sorry, my friend, the moment unaenda Kenya unapata huyo mwanaume ameshaoa na hata life ameshasonga. Kwa hivyo guys, tafuta pesa kwanza, wanaume watakutafuta ukiwa na pesa manzi. Don't be desperate. Tuko hapa Gulf manzi, sisi ni team strong. Ni nini sasa? Wacha kujiforce kwa wanaume kama yeye si, if at all hiyo sio, that is not your rib. Your rib is on the way. Wanaume wetu msijiforce kwa hawa wanawake wenye wako Kenya. As long as uko Qatar, uko kazi ya ubaunza, eh? What huyo mind itoe kabisa. If unaona huyo mwanamke akupendi, wachana na yeye. Tafuta pesa kwanza. Wanawake watakutafuta ukiwa na pesa. Utagua tu na wachagua, imagine, na watakurespect. Okay guys, tunamalizia hapo sisi. Tukimalizia hapo guys, thank you so much for watching. Kama unaingia kwa hii show saa hii, tuko na Lucy Daniels channel, tuko na JACKSON 254 TV, tuko na Susan Elian na tuko na The Ivano TV. Kama kuna mahali tumekosea jamani, tunaomba kusamehewa. Man is to error and we love you so much guys.
Thank you so much guys for joining.
Mm.
We love you so much.
Bye bye.
Bye.